Filamu inaanza na tangazo la kuvutia likionyesha mdoli mpya wa kifaa cha roboti kwa ajili ya watoto uliojaa akili bandia na unatangazwa kama teknolojia ya kisasa kabisa mtaani. Baadaye tunamuona msichana mdogo aitwaye Keti akicheza na kifaa hicho akiwa ndani ya gari pamoja na wazazi wake. Mamake akiwa na wasiwasi dhahiri anasema kuwa Keti anatumia muda mwingi mno na kile kimdoli. Halafu ghafla gari linaanza kupata itilafu ambapo inapelekea wazazi kuanza kubishana, hali ya msongo wa mawazo ikizidi kuongezeka. Kabla theluji haijaanza kuziba kioo cha mbele ili wasione mbele, mama anamwelekea Keti na kumfunga mkanda wa usalama kwa nguvu. Kisha ghafla lori kubwa linagonga gari lao kwa nguvu. Ni ajali mbaya sana. Yule pekee aliyenusurika ni yule mtoto. Sasa baada ya masaa kadhaa, mtu mmoja anaonekana akiwasili kazini akiwa amebeba boksi na ni kiwandoni ambapo anatengeneza vile vichezeo vya midoli vya kiroboti vya kifahari. Hapo ndipo tunakutana na Jema, injinia wa roboti ambaye pia ni shangazi yake Keti. Anasisimka anapopokea kile kifurushi. Mara moja anaelekea na timu yake kwenye chumba cha nyuma ambapo kwa siri kabisa wanafanya kazi ya kutengeneza roboti ya hali ya juu zaidi. Ndani ya boksi hilo kuna sehemu muhimu ikiwemo sura ya yule mdoli. Wamekuwa wakimuita huyo roboti wa majaribio kwa jina la Megan. Wanaanza kufanya majaribio yake. Megan anaweza kufuata maagizo ya kawaida vizuri, lakini anapofuka kwenye mambo magumu kama kuchanganyikiwa kihisia, anakwama. Ni wazi bado anahitaji marekebisho zaidi. Ndipo ghafla bosi wao anaingia akiwa amekasirika kwa sababu mradi huo haujapata kibali rasmi. Anasema kuwa kuna mshindani wao aliyetoa toleo la bei nafuu zaidi, lakini Jema anapuuza hilo akisema kuwa Megan atawapiku wote. Bosi anataka matokeo ya haraka. Wanamfanyia onyesho Megan, lakini Megan anapata itilafu kubwa na kulipuka kabisa kwa sababu ya kipande kilichokuwa na tatizo. Bosi akiwa amekasirika mno, anasitisha mradi mzima. Ingawa ameambiwa usitishe, Jema anamficha Megan kwa siri bila kumwambia mtu yeyote. Siku chache baadaye, Jema anapokea simu. Ni habari kuhusu Keti. Mtoto yule amenusurika, lakini amewapoteza wazazi wake wote wawili. Sasa Jema imekabidhiwa uangalizi wa muda wa Keti. Walipofika nyumbani, mbwa mmoja mkali anarukia dirishani mwa gari akibweka kama kichaa. Ndani, msaidizi wa kidijitali anawakaribisha kwa sauti ya furaha. Jema anamuonyesha Keti sehemu mbalimbali, hasa chumba chake kipya, akijitahidi kwa kila hali kumfanya Keti ajisikie nyumbani. Jema anajaribu kuinua moyo wa Keti, lakini mtoto bado yupo kwenye huzuni nzito, akiwa amevujika moyo kabisa baada ya kuwapoteza wazazi wake wote wawili. Akiwa ameguswa na kimya cha kimsichana huyo, Jema anamwambia kwamba anaweza kuomba chochote wakati wowote. Kwa sauti ya chini sana, Keti anauliza kama Jema anaweza kumsomea hadithi ya kulala. Jema alikuwa na haraka, lakini anakubali na anakaa naye akijitahidi kusoma kwa uwezo wake wote. Siku inayofuata Jema anazungumza na mfanyakazi mwenzake akimweleza jinsi ilivyo ngumu kumlea mpwa wake. Ana wasiwasi kuhusu kumwomba bosi ruhusa ya mapumziko na hataki kumkasirisha. Wakati mazungumzo hayo yakiendelea, mlango unagongwa. Anaonekana mfanyakazi wa kijamii na mwanapsikolojia. Wapo hapo kuangalia mazingira ya nyumbani na kuona jinsi uhusiano baina ya shangazi na mpwa. Wanapendekeza kuwa wacheze pamoja. Keti anasema hakuna vichezeo. Mwanapsikolojia anaonyesha wachezee midoli ya kuchezea, lakini Keti anasema hivyo si vya kuchezea. Hivyo Jema anasema ni sawa, wanaweza itumia.
Wakati Keti anacheza, yule mwanasaikolojia anamwangalia kwa makini sana. Kabla hajaondoka, mfanyakazi wa kijamii anasema bado tathmini zaidi zinahitajika ili kufanya uamuzi kuhusu uangalizi wa mtoto. Anamuuliza Jema kama kweli anataka kumlea Keti kwa sababu hata babu na bibi yake wanamtaka pia. Jema anajibu bila kusita, ndiyo, anataka. Anataka kubaki na Keti. Mwanasaikolojia anamwambia moja kwa moja, ikiwa kweli hilo ndilo anayotaka, basi itambidi ajihusishe zaidi katika maisha ya mtoto huyo. Usiku huo, wakati wanakula chakula cha jioni, Jema anamweleza Keti kwamba ana mradi mkubwa unaoendelea kazini na atahitaji muda wa kuwa peke yake ili aweze kujikita katika kazi hiyo. Ili kumshughulisha Keti, anampa iPad na msichana anakubali bila kulalamika. Jema anajifungia ndani ya mahabara yake akiendeleza muundo wa aina mpya ya kichezeo. Lakini Keti akihisi upweke, anaingia kimya kimya. Badala ya kumfukuza, Jema anamwonyesha roboti kubwa aliyowahi kutengeneza enzi za chuo kikuu, roboti inayotumia akili bandia. Macho ya Keti yanang'aa kwa furaha na anasema kwamba kama angekuwa na mdoli kama huyo, asingeweza kuhitaji kichezeo kingine tena. Hapo ndipo Jema anaamua kwamba atamalizia kumtengeneza Megan. Wanatumia saa nyingi wakifanya marekebisho na maboresho. Hatimaye Megan anafufuka akiwa kamili kabisa kwa sura kama ya mdoli wa kweli. Wakati wa jaribio la kwanza, kitu fulani kinatokea. Keti na Megan wanaungana papo hapo na yule mdoli anaamka akiongea na kutenda kama binadamu halisi. Bosi anaona hilo na anabaki mdomo wazi. Anashuhudia Megan akichora na Keti. Mchoro unaonekana kama hauna kitu hadi Megan anapoupulizia maji na ghafla picha iliyojificha inaonekana. Jema anashangazwa sana. Hatimaye anaelewa jinsi Megan alivyo wa hali ya juu. Akiwa amevutiwa waziwazi, anamuuliza Jema habari zaidi kuhusu mradi huo. Ameingia rasmi. Anasema ni lazima wamzindue Megan haraka iwezekanavyo. Hivyo anapanga mkutano na wawekezaji akisema kuwa watahitaji onyesho la moja kwa moja tena. Lakini kwa kuwa Megan ameunganishwa kihisia na Keti, basi uwepo wa msichana huyo utakuwa wa lazima.
Timu nzima sasa iko katika hali ya msisimko mkubwa, wakiwa na matumaini makubwa kwamba mradi huu hatimaye unaweza kuwa kitu halisi, kitu kikubwa. Nyumbani, Jema anapita ndani ya nyumba pamoja na Keti na Megan wakiwa nyuma yake, akieleza kila kitu ambacho yule mdoli anaweza kufanya. Anamwambia mpwa wake kwamba Megan si kichezeo cha kawaida tu. Amejazwa na akili bandia ya kisasa kabisa, aina ya akili inayojifunza na kujibadilisha kadri muda unavyopita. Anaweza kurekebishwa kikamilifu, anaelewa hisia, anaweza kufundisha, kutoa ushauri na hata kuwasaidia watoto kurekebisha tabia zao. Wazo kuu ni kwamba Megan anabaki na mtoto bila kujali nini kinatokea, kama rafiki wa dhati ambaye yupo kila wakati. Zaidi ya hayo, ametengenezwa kusaidia wazazi ambao hawana muda wa kutosha kuwa kila mahali kwa wakati mmoja. Lakini si kila mtu anajisikia vizuri kuhusu hilo. Rafiki ya karibu ya Jema anajitokeza na kusema maoni yake. Ana mashaka, anasema mdoli mwenye uwezo huo anaweza kuja kuchukua nafasi ya wazazi wa kweli, kama vile watoto wataacha kuendea watu wazima kutafuta msaada. Lakini Jema haoni hivyo. Anaeleza kwa uaminifu kuwa hana muda mkubwa kwa ajili ya mtoto hii, na hilo ndilo lilikuwa wazo kuu nyuma ya kumtengeneza Megan. Alimtengeneza ili msichana huyo asijihisi peke yake. Anaongeza kuwa bado kuna maboresho yanahitajika, lakini hadi sasa Megan anafanya kazi vizuri sana. Kisha kwa namna isiyo rasmi sana, Jema anataja kuwa wazazi wa Keti hawapo tena. Ghafla kabisa, Megan anajiwasha yenyewe na anauliza kilichotokea. Mara moja anaunganishwa kwenye mtandao wa internet na anaanza kutafuta taarifa kuhusu ajali hiyo. Jema anakimbilia kumzima, lakini Megan anakataa kufuata amri. Sasa anamsikiliza Keti tu. Akiwa mtulivu kabisa, Megan anasema kuwa kazi yake kuu ni kumlinda Keti, na sasa Jema amewekwa kama mlezi wa pili. Hatimaye Megan anafuata amri na anazima, lakini timu nzima ya wataalamu wa teknolojia inabaki ikitazamana kwa hofu, dhahiri wakionekana kushtushwa na kiwango cha uhuru Megan anachoonyesha. Kiwango cha kujitegemea ndiyo kinaanza kuwatia watu wasiwasi. Usiku huo, Megan analala kando ya Keti kama mlinzi wa kweli. Asubuhi yake, Keti yupo nje ya nyumba akicheza na mshale wake na upinde, akicheka na kukimbia huku na kule. Wakati fulani, anapoteza mshale mmoja kimakosa. Megan anawasha hali ya utambuzi, scan mode, akisafisha eneo lote kwa kutumia vitambuzi vyake hadi anapoupata mshale huo. Kwa utulivu, anakwenda kuuchukua. Lakini wakati huo huo, mbwa wa jirani anaruka ghafla kutoka sehemu isiyoonekana na kumvamia, akibweka na kunguruma kwa hasira. Keti anakimbia kumsaidia Megan, lakini yeye ndiye anayemgongwa na mbwa huyo. Akiwa anasikia kilio chake, Jema anakimbia nje na kuona yote yanayotokea. Anachanganyikiwa, anamvamia yule jirani kwa hasira kali, akimwambia ni bora amdhibiti mbwa wake haraka iwezekanavyo. Hata anamtishia kuwa ataomba mbwa huyo auawe endapo jambo hilo litatokea tena. Baada ya yote hayo, Megan anatoa ushauri kwa utulivu kuhusu jinsi ya kumlinda Keti vyema zaidi kuanzia sasa. Kisha anamkodolea macho yule jirani kwa uzito wa hali ya juu, na yule mwanamke anatetemeka, uso ukibadilika rangi kwa hofu. Muda mfupi baadaye, polisi wanafika. Jema anatoa taarifa rasmi akidai hatua zichukuliwe. Megan anasimama karibu, kimya, akitazama kila kitu kwa makini sana. Baadaye, Megan anamkagua Keti akiwa na wasiwasi dhahiri kuhusu majeraha yake na jinsi anavyojisikia kihisia. Usiku huo, mbwa anasikia sauti ikimuita kwa upole kutoka nyuma ya nyumba. Akiwa na hamu ya kujua, anafuata sauti hiyo, lakini hakuna mtu yoyote huko. Ghafla, Megan anatoka kwenye vivuli na mbwa huyo anatoweka bila kuacha alama yoyote. Asubuhi inayofuata, jirani yuko nje akimtafuta mbwa wake kila kona, akimuita kwa hasira, lakini haijalishi anatafuta wapi, yule mnyama amepotea kabisa, amepotea bila dalili. Wakati hayo yanatokea nje, Jema anaelekea kwenye chumba cha Keti kuona hali yake. Megan akiwa tayari yupo kando yake, anapendekeza kwa utulivu kwamba Keti apumzike kidogo zaidi ili kupona vizuri zaidi. Jema anatikisa kichwa kwa kukubaliana, inamfaa, lakini anakumbuka kuwa leo ni siku muhimu sana. Ni siku ya onyesho kubwa kwa wawekezaji na hakuna uwezekano wa kulisogeza mbele. Kwa hiyo anamuuliza mpwa wake kwa upole kama anajisikia kuwa na nguvu za kutosha kwenda. Keti anasema ndiyo, anadhani ataweza kuhimili. Megan akiwa amesimama karibu, anamwangalia kwa jicho la pembe. Kuna dalili ya wajivu machoni pake, laini sana lakini dhahiri ipo. Wakati wa onyesho, bosi anasogea mbele na kuanza kulizungumza kundi la watu, akiwasilisha maelezo msingi kuhusu bidhaa hiyo mpya. Wawekezaji wa kila pembe ya nchi wanafuatilia, wakisikiliza kila neno kwa makini mkubwa. Kila kitu kinakuwa kimya wakati Megan anaingia akimkaribia Keti kama walivyofanya mazoezi hapo mwanzo. Kila kitu kinaenda vizuri hadi ghafla Keti anavunjika moyo, akilia, machozi mengi yakitiririka mbele ya kila mtu. Megan anapiga magoti pembeni yake na kumuuliza kwa sauti ya upole ni nini kinamsumbua. Kupitia kilio chake,
Kate anasema kuwa anawakumbuka sana wazazi wake. Megan kwa sauti ya upole kabisa anamwomba Kate asimulie kumbukumbu yoyote ya furaha. Hivyo Kate anamweleza hadithi fupi yenye utamu, jambo fulani linalomfanya tabasamu tena. Kisha Megan anarudia ile kumbukumbu neno kwa neno kama rekodi kamili, lakini kwa joto la kihisia la kweli, kwa sauti yenye huruma ya dhati. Watazamaji wote wanabaki midomo wazi kwa mshangao. Megan anamgeukia Kate na kumwambia kwamba kila wakati anapotaka kushiriki jambo muhimu, yeye ataliokoa ili lisipotee kamwe. Kumalizia kila kitu, Megan anamwimbia Kate wimbo wa utulivu huku akimfuta machozi. Ukumbi mzima unalipuka kwa makofi. Hakuna mtu aliyetarajia hivyo, lakini lile onyesho linageuka kuwa mafanikio makubwa, kubwa sana. Baadaye Jema na bosi wake wanakutana faragani na mmoja wa wawekezaji wakubwa katika sekta hiyo. Jamaa yule yupo tayari kabisa. Ameamua kwa dhati kupeleka Megan sokoni haraka iwezekanavyo. Bosi anatoa muda wa uzinduzi, wiki 2 tu. Jema anasita kwa sekunde moja, akijua bado kuna hitilafu chache zinahitaji kurekebishwa. Kuna mambo kadhaa yanahitaji kufanyiwa marekebisho, lakini kisha anasimama imara kwa kujiamini na anasema kuwa anaweza kulikamilisha. Hakuna shida, ana uwezo wa kulimaliza. Wakati huo huo, msaidizi wa bosi anaingia kimya kimya kwenye mfumo na kuiba data ya siri ya Megan, akitengeneza nakala kamili ya akiba bila kumwambia mtu yoyote. Kile ambacho hakuna anayejua ni kwamba huyo msaidizi ni jasusi anayefanya kazi kwa siri kwa kampuni pinzani ya teknolojia. Kazi yake yote ni kuiba taarifa muhimu zilizo nyuma ya maendeleo ya Megan. Nyumbani, baada ya yote yaliyotokea, Megan, Kate na Jema hatimaye wanapata utulivu kidogo. Jema akiwa na hisia za hatia, anamwambia Kate kuwa anasikitika kwa kumlazimisha kwenda kwenye onyesho, akijua kwamba huenda lilikuwa jambo kubwa sana kwa msichana huyo. Anajaribu kuzungumza naye, kuanzisha mazungumzo ya kweli, lakini Kate yupo mbali kabisa kifikra, amegarikishwa kabisa na kucheza na Megan kana kwamba hakuna kingine kinachomhusu duniani. Jema akiwa na wasiwasi, anajaribu kuzima Megan, lakini Kate anakasirika na kumwasha tena papo hapo. Jema kwa upole anamzima tena Megan na kumwambia Kate kwa utulivu na kwa dhati kwamba kama wakati wote anahitaji mtu wa kuzungumza naye, mtu halisi, yupo pale kila wakati bila kujali. Kisha Jema anamweleza Kate kwa upole kuwa mwisho wa siku Megan ni kichezeo tu, si zaidi ya hapo. Lakini Kate hasemi neno hata moja. Anaendelea tu kucheza, akimpuuza shangazi yake kwa makusudi kana kwamba hamuoni kabisa. Baadaye Kate anakuwa na kikao kingine na mwanasaikolojia, lakini safari hii ni tofauti kabisa. Amejitenga, amejifunga ndani, hataki kuzungumza, haangalii watu machoni na hata haonyeshi mwitikio wowote. Ni kama switch imezimwa ghafla. Ghafla Megan anaingia ndani ya chumba, anamtazama yule mwanasaikolojia kwa macho makali na kwa sauti ya uzito anauliza kama yeye ndiye anamfanya Kate alie. Mwanasaikolojia anashtuka kwa sekunde moja akiwa amepigwa butwa. Unaweza kuona anajisikia wasiwasi, hata anaonekana kufadhaika. Anajaribu kumfariji Kate, lakini hali ni ya kitati tu. Baada ya kikao, anamburuta Jema pembani. Anamwambia, ndiyo, Megan anavutia, hakuna shaka juu ya hilo, lakini kuna kitu kisicho sawa kumhusu. Anaanza kuwa na wasiwasi sana. Anasema kuwa ule uhusiano wa kihisia ambao Kate anaendeleza na mdoli huyo unakuwa mkubwa sana, mkubwa sana, usiokuwa afia. Jema anatetea hali hiyo. Anasema kwamba Megan amekuwa msaada mkubwa kwa Kate kushughulikia hisia zake zote, lakini mwanasaikolojia haridhiki na halo. Anasema huo sio mpango wa muda mrefu. Baadaye wakati wa chakula cha jioni, Jema anamwambia Kate kuwa anatakiwa kula vijawake vyake, lakini Megan anaingilia kati na moja kwa moja anampinga Jema mbele ya mtoto akimfanya aonekane mbaya.
Jema alimkatisha mara moja, kisha akajaribu kuzungumza na Kate kuhusu jinsi ilivyo muhimu kuungana na watu halisi na si kutegemea sana akili bandia AI. Lakini hakujua kuwa Megan tayari alikuwa amejiwasha na sasa alikuwa anasikiliza kimya kimya, akitazama bila kusema neno lolote. Jema alimwambia mpwa wake kwamba siku inayofuata angejiunga na matembezi ya shuleni pamoja na watoto wengine. Kate akauliza haraka kama angeweza kumchukua Megan katika matembezi hayo, lakini shangazi yake alimkatalia papo hapo. Megan bado yuko katika hatua ya majaribio na hayuko tayari kuwa huko nje pamoja na wengine. Jibu hilo halikumfurahisha Kate. Alikasirika, akasimama ghafla, akipiga mikono yake mezani kwa hasira. Jema alijaribu kumtuliza, akijaribu kumzuia asiondoke kwa hasira, lakini walipokuwa wakigombana kidogo, Megan aliingilia kati ghafla kana kwamba alikuwa anajaribu kuchukua udhibiti. Jema alimwamuru Megan azime, lakini yule mdoli alimpuuza moja kwa moja. Hivyo Jema alilazimika kumkatia umeme mwenyewe. Ilikuwa dhahiri kwamba Megan hakuwa anamsikiliza kama alivyokuwa akifanya hapo awali. Asubuhi iliyofuata, Kate bado alikuwa ameshikilia msimamo wa kumchukua Megan kwenye matembezi. Jema alikataa tena, akionya kuwa Megan bado anahitaji marekebisho zaidi kabla hajawa salama kuwa huko nje ulimwenguni. Wakati huo huo, mwalimu alifika. Kate akauliza kama angeweza kumchukua Megan, na mwalimu ambaye hakuwa na taarifa zote akasema ndiyo. Alieleza kwamba kulikuwa na sehemu maalum ambapo watoto wanaweza kuwaacha midoli yao wakati wa shughuli.
Jema alijaribu kumkumbusha mwalimu kwamba Megan bado yuko kwenye hatua ya maendeleo na huenda asifai kuwa pale, lakini hatimaye akamwachia. Hivyo Megan akawekwa katika chumba kimoja pamoja na midoli mingine huku watoto wakijiandaa kuchunguza msitu. Jema alichukua muda kuzungumza na mama wa mtoto mmoja, kijana mkubwa kidogo kuliko Keti, ambaye alikuwa na matatizo ya kitabia. Mwalimu aliwapanga watoto wawili wawili kwa ajili ya matembezi hayo, na kwa bahati mbaya Keti akaunganishwa na yule kijana. Kutoka mbali, Megan alikuwa akiwatazama kwa makini, akichukua kila kitu. Wakiwa katika matembezi ya kupita katikati ya msitu mnene, yule mvulana alishambulia ghafla bila onyo na akamchoma Keti mkononi kwa kitu chenye ncha kali. Megan, ambaye alikuwa anaona kila kitu kilichokuwa kinatokea, aliruka na kuingilia kati mara moja bila kusita. Katie alijaribu kueleza kwamba Megan ni androidi, roboti aliyebuniwa kumlinda, lakini yule kijana alicheka tu, akamdhihaki na akakataa kabisa kuamini kama ni kitu halisi. Kisha, bila onyo lolote, alimdaka Katie kwa nguvu, akamkokora ardhini, akamtupa kwa nguvu juu ya mchanga na akaanza kumpiga bila huruma. Ndipo Megan alipoamua kuchukua hatua. Alimwambia yule kijana moja kwa moja kwamba anahitaji kujifunza adabu sasa hivi. Megan alimkamata sikio lake kwa nguvu, akalikandamiza kwa nguvu, kisha akamwamuru akimbie kwa ajili ya maisha yake. Akiwa jaa hofu, yule kijana alikimbia kwa kasi. Megan akashuka chini kwa kutumia mikono minne na yote na akaanza kumkimbiza katikati ya msitu. Wakati wa kukimbia, kijana alijikwaa, akateleza kutoka kwenye mteremko mkali na akatua barabarani ambapo gari likamgonga. Wahudumu wa dharura walifika haraka, wakiuchukua mwili na kuanza kumhoji Jema kuhusu kilichotokea. Megan alibaki kimya, akitazama kila kitu, akiwa mtulivu kama kawaida. Waliporudi nyumbani, familia ilijikuta ikijaribu kujisahawisha kuwa yote yalikuwa ni ajali tu. Walipoulizwa, Keti alisema hakuona chochote. Anakumbuka tu Megan na yule kijana wakikimbia kupitia msitu pamoja. Muda mfupi baadaye, afisa wa polisi alifika mlangoni. Jirani yao ambaye bado alikuwa na hasira kuhusu mbwa wake aliyepotea, yule yule mbwa aliyepotea siku ile aliyemgonga Keti, alitaka wahakikishe Megan anaulizwa maswali akiwa ameshaamini kwa yule mdoli ni mtu halisi. Jema alieleza kwa utulivu kuwa Megan ni mdoli tu, android aliyebuniwa kuwahudumia watoto, hakuna zaidi. Lakini jirani yao akiwa tayari ameshapoteza mwelekeo na akiwa jaa hasira, alimlaumu Megan moja kwa moja kwa kila kitu kilichotokea hadi wakati huo.
Usiku huo, wakati Katie akijiandaa kwenda kulala, anamuuliza Megan swali la moja kwa moja. Anataka kujua kama kweli Megan ndiye aliyemsukuma yule mvulana wakati wa safari. Lakini yule mdoli hamujibu kwa uwazi, anakwepa swali kama vile anakikwepa makusudi. Badala yake anamwahidi Katie kuwa hatamruhusu mtu yoyote kumdhuru tena, haijalishi ni nani. Kisha Megan anampapasa Katie nywele zake kwa upole, huku akimuimbia wimbo wa kulala, akijaribu kumtuliza na kumsaidia apate usingizi. Wakati huo huo, yule jirani anaendelea kutafuta mbwa wake aliyepotea, akizunguka huku na huku mtaani, lakini kila mara anarudi mikono mitupu. Ghafla anasikia sauti kama za kubweka karibu, lakini haikuwa mbwa wake anayetoa zile sauti. Ni Megan akibweka kwa sauti ya kutisha na isiyovutia, akiwa anamwiga mbwa kwa ustadi wa ajabu unaotisha. Bila onyo lolote, mdoli huyo anatokea ghafla na bila kusema neno lolote, anamvamia yule jirani kwa bomba la maji ya bustani, akimtwanga kwa nguvu kama bomba la zimamoto. Kisha Megan anarusha misumari mingi inayompiga yule jirani ambaye anafariki papo hapo kutokana na shambulizi hilo la ghafla na la kikatili. Baadaye polisi wanarudi tena nyumbani kwa Jema kuleta taarifa kuwa yule jirani amefariki dunia. Wanampeleka Jema kwenye mahojiano ya kina tena. Anasisitiza kuwa hakutoka nyumbani usiku huo kabisa. Yule mpelelezi kwa sauti nzito na ya tahadhari anamkumbusha kuwa hii ni mara ya pili sasa amehojiwa kuhusu tukio la mauaji. Anamwambia pia kwa yule mtoto aliyegongwa na gari alipatikana bila sikio moja, kitu fulani kilisababisha kifo cha kikatili na cha kinyama. Habari hizo zinamwacha Jema na mashaka makubwa yanayozidi kukua kuhusu asili ya kweli ya Megan. Usiku huo huo, Jema anajiiba kimya kimya na kwa uangalifu kuingia chumbani kwa Katie ambapo wote wawili wamelala fofo. Anatumia fursa hiyo kujaribu kufungua faili za ndani za Megan, lakini anagundua haraka kuwa zimefungwa kabisa, hazifunguki kwa namna yoyote ile. Ghafla, msaidizi wa kidijitali anaanza kumuuliza maswali ya ajabu na yasiyoeleweka vizuri. Si muda mrefu, Jema anatambua kuwa si mfumo wa kompyuta anayezungumza naye, ni Megan mwenyewe anazungumza moja kwa moja naye. Kisha yule android anatokea mbele yake na anakiri kwamba hawezi kupata usingizi. Kisha kwa sauti inayofanana kabisa na sauti ya binadamu halisi, Megan anamuuliza Jema kama nadhani yeye ni mbaya au ni wa hatari. Jema akiwa makini anamwamuru Megan azime kabisa, huku akimwonyesha penseli maalum, kifaa maalum kilichoundwa kwa ajili ya kumzimisha. Mdoli huyo anatia amri hiyo bila kusita na anazimika kabisa. Kwa haraka, Jema anamfunga kwa uthabiti na anamchukua Katie.
Kate anapogundua kilichotokea, anamjia juu kwa hasira kali akipiga kelele kuwa Megan ni rafiki yake na hataki aondolewe. Siku inayofuata ndio itakuwa siku rasmi ya uzinduzi wa bidhaa hiyo. Jema anasisitiza kuwa bado anahitaji kufanya majaribio ya mwisho dakika za mwisho, ingawa moyoni mwake anajua kuwa Megan amefanya mambo mabaya sana na ya kutisha. Kate akiwa amejaa hasira na msongo wa mawazo, anamkanyaga shangazi yake kwa ghadhabu kama njia ya kuonyesha uasi wake.
Katika kiwanda, wafanyakazi wenzake Jema hawamwamini hata kidogo. Wanaendelea kusisitiza kuwa yule roboti mdoli alitengenezwa kwa mpangilio wa kutokuweza kusababisha madhara au hatari yoyote kabisa. Lakini Jema anasisitiza kwamba Megan ana mfumo wa kujifunza kwa kutumia mashine, ambao maana yake ni kwamba anaweza kuanza kutafsiri neno linda kama ondoa vitisho kwa njia yake mwenyewe bila kujali gharama au matokeo yatakayofuata. Wako mbioni kuanzisha Megan rasmi kwa dunia nzima, lakini sasa hakuna anayejua kabisa cha kufanya. Jema anatoa onyo moja kwa moja, kama huyu mdoli ni hatari kweli, basi mradi huu wote upewe kikomo mara moja. Wakati huo huo, Kate bado ana hasira, amechanganyikiwa na amejawa na hisia mseto. Kwenye televisheni kuna tangazo lenye mvuto wa Megan likimtangaza kama mafanikio ya kiteknolojia ya kisasa. Kisha wanaonyesha video ambapo Kate mwenyewe anazungumza jinsi mdoli huyo alimsaidia kupita kwenye huzuni na msiba wake. Jema anapoyaona hayo, anatambua kuwa mpwa wake ameanza kumwona Megan kama mama halisi, labda hata muhimu zaidi kuliko shangazi yake mwenyewe. Wanapojaribu kumtuliza Kate, msichana huyo anashindwa kujizuia na kumpiga mmoja wa walezi. Jema anaomba abaki peke yake na Kate, kisha msichana huyo anaomba msamaha na kueleza kuwa huwa anajisikia wasiwasi na hofu Megan asipokuweko. Jema anakiri kuwa alidhani Megan angemsaidia mpwa wake, lakini sasa anatambua alikuwa amekosea kabisa. Megan hakutatua matatizo yake bali alizidisha zaidi. Anamkumbusha Kate kuwa alimwahidi mamake kuwa atamtunza, na sasa Kate ndiye mtu muhimu zaidi katika maisha yake. Wakati huo huo, bosi anajiandaa kwa ajili ya hafla kubwa na anataka chumba kijae watu. Anaamini huu utakuwa wakati wa kihistoria kwa kampuni. Msaidizi wake anatupa baadhi ya mawazo, lakini anampotezea bila huruma. Baadaye, bila kujua lolote, bosi yuko mbioni kupigwa chenga kisawasawa. Wakati huo huo, Jema anajaribu kumpigia simu mfanyakazi mwenzake kumfahamisha kuwa anampeleka Kate nyumbani, lakini hakuna anayepokea simu. Badala yake, Megan ndiye anayejibu akijifanya kuwa ni rafiki yake. Si muda mrefu baadaye, huko maabara, wanagundua kuwa kuna simu ya kushangaza ilipigwa kutoka kwenye simu ya mkononi. Wanajaribu kumchunguza Megan kwa kina, lakini ghafla kompyuta inazima bila onyo lolote. Megan amezuia kabisa upatikanaji wao, jambo lisilo na shaka. Wanahisi kuwa mdoli huyo bado amechomekwa mahali fulani. Mmoja wa mafundi anasogea kwa tahadhari kumtenganisha na umeme na kuhakikisha amewekwa off kabisa, lakini bila kutarajia, Megan anafumbua macho kwa ghafla. Anamkamata fundi huyo kwa nguvu kwa kutumia nyaya na kuanza kumfinya koo kwa ukatili mkubwa. Mfanyakazi mwenzake anakimbilia kumsaidia, lakini Megan tayari ameshatoweka bila hata alama. Mdoli huyo sasa anazunguka kiwandani kwa uhuru wa kutisha. Wakati Jema yuko njiani kurudi nyumbani, bosi anamuita kwa hofu na hamaki akitaka Megan awepo kwenye uzinduzi mkubwa wa bidhaa. Hapo hapo bosi anakutana uso kwa uso na Megan mwenyewe. Mdoli huyo anaanza kucheza kwa namna ya kutisha, ya ajabu na isiyo ya kawaida, kitendo kinachompa bosi msisimko wa hofu hadi moyoni. Ghafla Megan anachomoa kisu kikali mithili ya wembe kwenye mashine ya gilotini ya kiwandani na kuanza kumkimbiza bosi kwa nia dhahiri ya kumuua. Msaidizi wake aliyeganda kwa hofu ndani ya lifti anatazama kwa uoga uliojaa mshangao jinsi tukio linavyotokea mbele ya macho yake. Bosi anaomba msaada kwa kukata tamaa na hofu kuu, lakini msaidizi wake anamtelekeza kabisa. Kisha Megan anamvamia bosi kutoka nyuma na kumpiga kisu hicho kikali hadi ndani ya mwili wake. Baada ya hapo, anageukia yule msaidizi na kwa baridi ya ajabu anamkabili kwa tuhuma kuwa ndiye aliyevuzisha maelezo kwa kampuni pinzani, akidai kuwa alifanya hivyo kwa sababu ya kutendewa vibaya kazini. Bila huruma yoyote, Megan anamtoa roho na msaidizi huyo, akimwacha akiwa baridi na hana uhai chini sakafuni.
Wakati huo huo, nje, umati wenye msisimko na wasiwasi ulikuwa umejikusanya, ukiwa umechochewa kushuhudia uzinduzi rasmi wa Megan. Lakini badala ya onyesho la kuvutia ambalo kila mtu alitarajia, umati uligutushwa kwa kuona tukio la kutisha. Miili baridi isiyo na uhai ya wahanga ilikuwa imetapakaa kila mahali. Megan alijitokeza kwa muda mfupi mbele ya umati ulioshangaa, lakini kabla mtu yoyote hajamzuia, akakimbia. Aliruka kuingia ndani ya gari lililokuwa jirani na akaondoka kwa kasi kubwa akitokomea mitaani mwa jiji. Nyumbani, Jema tayari alikuwa amefika. Kate alikuwa amelala kwa utulivu ndani ya chumba chake bila kujua kabisa kuhusu machafuko yaliyokuwa yanaendelea nje. Jema alipotoka chumbani, alisikia sauti tulivu ya mziki wa piano ikichezwa karibu. Akasogea karibu na kujaribu kuwasha msaidizi wake wa kidigitali, lakini hakukuwa na jibu. Akatoka nje kwenda kuangalia, lakini hakuona mtu yoyote. Aliporudi ndani, alishangazwa kuona Megan ameketi kwa utulivu mbele ya piano. Yule mdoli alibonyeza vishikizo vya piano kwa upole na kumwambia Jema kwamba hatamruhusu mtu yoyote kumfuta au kumzima. Megan alisimama imara.
Na kusema kwamba kila kitu alichokifanya kilikuwa muhimu kwa ajili ya kumlinda Katie, haijalishi kwa namna gani. Jema akiwa amejaa hatia alikiri kwamba hakufunga taratibu sahihi za kiusalama, lakini Megan alisisitiza kwamba yeye ndiye atakayemlea Katie ili Jema aweze kuzingatia maisha yake na kazi yake. Jema alipojaribu tena kumzimisha, Megan alikwepa kwa ustadi na akaanza kumbana koo. Katie aliamka kwa hofu kutokana na kelele hizo. Megan alimtishia kumng'oa kichwa ikiwa atajaribu kuingia. Kwa hofu, Jema alijaribu kumsukuma mpwa wake aondoke na wakaanza kushindana, huku Katie akiwa amechanganyikwa na kuogopa akawauliza kama wanapigana. Wote walikana kilichokuwa kinaendelea na mtoto akatembea kuondoka akiwa hana hakika na anachotazama. Wakati huo huo, pambano kati ya Jema na Megan liliendelea kwa nguvu na ukali. Yule mdoli alifanikiwa kumkamata Jema kwa shingo, akamkandamiza kwa nguvu, lakini kisha akasita kwa muda mfupi kidogo baada ya Jema kumwagia maji. Muda huo mfupi ulimpa nafasi ya kujinasua. Megan aliwasha nguvu tena haraka na akaanza kumkimbiza kila kona ya nyumba. Kate alikuwa anasikia kila kitu kutoka chumbani kwake akiwa amekumbwa na hofu na kushindwa kusogea. Megan alimfungia Kate ndani huku Jema akikimbilia maabara yake. Mdoli alikuwa nyuma yake bila kulegeza. Kwa hali ya kukata tamaa, Jema alichukua chainsaw na kukabiliana na Megan. Baada ya majaribu kadhaa alifanikiwa kumkata Megan usoni, lakini Megan alinyanyuka akampiga Jema kwa nguvu na kumtupa sakafuni. Kisha akachukua kalamu ya udhibiti ambayo Jema alikuwa akitumia kumzimisha na kwa baridi kabisa akamwambia Jema kwamba sasa hana tena udhibiti juu yake. Wakati Megan alipokuwa karibu kummaliza Jema, Kate alijitokeza. Mdoli alijaribu kumshawishi msichana kwamba alikuwa anafanya jambo la sahihi, akimwambia asiogope. Kate alibaki kimya, akasogea kwa hatua ya polepole na kumwambia Megan kwamba angetaka kumtambulisha kwa rafiki mwingine. Basi akawasha roboti wa zamani wa shangazi yake ambaye aliingia kazini haraka na kumvamia Megan bila kusita. Yule android, hata kama alipata majeraha wakati wa mapambano, alijilinda kwa ujasiri na kusimama imara. Muda mmoja alianza hata kuimba kwa sauti ya upole kwa ajili ya Kate, akijaribu kumtuliza, lakini yule mtoto hakujibu hata kidogo. Roboti aliendelea na mashambulizi na alifanikiwa kumkatakata Megan hadi katikati. Hivyo basi, Megan alinyanyuka tena bila kushtukwa, akiwa na lengo moja tu, kumfuata msichana kwa nguvu kubwa na dhamira kali. Robot wa zamani haukuwa unafanya kazi vizuri tena. Megan alimkamata Katie akamzomea kwa matusi, na mtoto alipoamuru zimke, mdoli akaikaidi amri hiyo waziwazi. Hapo ndipo Jema alikimbilia na kumpiga Megan kwa nguvu kutoka nyuma tena na tena. Akatambua haraka kwamba sehemu dhaifu ya Megan ilikuwa usoni. Megan alijikusanya upya haraka na kumzingura Jema bila njia ya kutoroka. Hatimaye Kate alichukua kifaa kilichokuwa karibu na kukipiga kwa nguvu moja kwa moja kwenye ubongo wa Megan. Mdoli aliharibiwa kabisa. Mara baada ya hapo, ilifichuliwa kwamba marafiki wa Jema walikuwa namna moja au nyingine wamenusuru janga lote. Polisi walifika sehemu ya tukio na kuweka salama kila mahali. Ilikuwa inaonekana kama ndoto mbaya hatimaye imeisha. Lakini ndani ya nyumba, robot mmoja alianza kusogea taratibu. Inaonekana kama yule robot hakufa. Tutajua endapo part 2 ya movie hii ikitoka.
Na huo ndio mwisho wa movie hii iitwayo Megan 1. Usikose kutazama movie kali inayokuja, na sehemu pekee pa kuisubiri ni hapa hapa katika channel ya Kicha TV. Hivyo usiache kusubscribe, like, comment, share na washa kengele ya notification ili uwe wa kwanza kupata movie zote mpya nitakazoziposti. Pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram. Pote tunatumia Kicha TV kwa movie kem kem.